Kokote. Sawa, tunaruhusu sasa rasmi kuanza kuuliza maswali mwalimu Gamondi. Tunaruhusu rasmi maswali kwa mwalimu Gamondi. Karibu, sogea sogea tu mtu akusikie. Karibu, sogea hapa.
Sorry, but we finish in if not silence, we cannot speak. Afternoon.
My name is Mr. Steve from last season was an incredible season for you and Young Africans as well. Won Champions NBC and CRDB Federation Cup, the same you played for Carling Champions League. We always believe in football, the hardest thing is to maintain your consistency. What you did last season, to do it in this season. Do you promise that you can do what you did last season this season?
Hello. It's right what you say. We did incredible season, but always I say I never promise nothing. Done hard work, commitment 100%, and after we'll see, because it's not only in football the most difficult is consistency, it's in life. In all activities you must easy to maintain. Especially, I'm sure it's is impressed me for Tanzanian players when they play away in another country, they have this strong character, this strong personality to play in the same way. Before, I remember when I come in Africa 2000, 2002, I was in ASEC d'Abidjan, I was sometimes the team, the East Africa or West Africa, they have a little bit or too much respect for North African team. Too much respect. And opposite, the North African team, they come in here with too much confidence, and now it's changed a lot. That changed a lot. It's a big change. And when you have a strong character, personality, you can change the game. And for that, I'm very optimistic for Tanzanian football, even for the national team.
Thank you very much.
Good afternoon, coach. My name is Mr. Bed from Kenya TV. First of all, I want to give you big up because first,
You want to give me what?
I have to give you congratulations.
Ah, thank you.
Yes, congratulations.
Thank you.
Because I think Young Africans, the last game was the 9 game without lose, first of all. But second, you are the first coach in history, Young Africans, to win in our ground of Ethiopia. And I want to know something. You started with Dickson Job at last game because of Yao Kouassi Attohoula, it's not good. Or what?
It's injury.
Injured.
Yeah. Yeah, injury. When was injury?
Okay. But another thing, I wanna ask you one question about the direction of Young Africans. Until this time, There is no any player I'm not sure.
So, sorry, it's difficult.
Sorry, guys. Tubakie ndani ambao tunadhani kuna kitu hapa mbele. Ambao hatuamini kuna kitu hapa, mlango uko wazi pale, twende nje. Please. Ambao hatuamini kuna chochote hapa, please. Twendeni nje. Sio issue. Kama kufeli tumefeli wote hapa. Au sio? Mara ya mwisho hiyo nazungumza. Anayeona hakuna chochote hapa, mlango ule uko wazi, aondoke. Tusibembelezane hapa. Kama kufeli tumefeli wote.
Thank you very much because it's respect. No?
Okay.
Yeah, you tell me.
Last question. I want to know. The way your performance of team, and I think we want your team to score more than 2 goals. In the last game, you score only one goal. But I want to know, for this results, you are very happy or sadness because your team missing many chances.
Which is the first question? Because you told me about Nixon, Kibabage. I don't understand the question.
Right.
You say me you're starting with Nixon.
I think he has withdrawn his first question because you gave him some information.
Yes.
Yes, so you proceed with the second.
Okay. Oh, sorry. And the second question, to be honest, during the game and after the game, I was very upset because we should finish the qualification there. We created 7 to 8 clear, clear chances, and I say I cannot explain why. I cannot, I don't have explanation why, because the quality players there were there, the bad decision, the bad taken decision was there, and sometimes I don't know what is with is something extra football or is the day, the bad day for the player. But if you analyze when you play away and you play with 14 players, they come in 2 days before, tired to play that, to play 2,500 meters, the altitude, and you play the level, this pitch was like a carpet, no, really, AstroTurf. It's good, we get 3 points. Which team, when we play away, don't want to give? If before the game you say, you sign to be 1-0 up there, I say, yes, I sign. Because here you have two results, you have draw and winning. But me is no, I like to score more than two goals. I like to score goals because for me, the most beautiful thing in football is goal. When the fans is happy when they score goal. Not only play well, because sometimes I say have 70% of ball possession. Where? I can have 60% in my pitch, pass the ball. Like the other day, this team. They play so nicely the ball, but never created one chance to us. And for me, this is not nice football. Nice football is to have ball position, create the chances, and score goal. Effective finish. But I will try to improve. This week, I will try to improve. For me, it's more the issues of tiredness for the player, the trip, all these issues, and it's a no excuse, but it's a possibility. But hopefully, at the beginning, we need to be Saturday, we need to be clinical in front of the goal post, score goal, but not for to say 5G, 4G, 6G, no, for to win the game. Me, I like to win the game, and I upset even if we, in the last minute, we live in 4 and we can score one more. It's my philosophy, and in South America, maybe we understand football like that. We not play for only enjoy. We play for enjoy football, but winning. And if we can win for 5 goal, 5 goal. For 3, 3. Sometimes 1, 1, but winning.
Yeah, before I collect the last questions, I think there are three.
It's okay. It's okay.
Eh?
Me, no problem. No problem.
Before those the last three questions, I just want to send you back to the last season. Can you mention the hardest team you ever met in NBC Premier League clash? Just last season. And why?
No, honestly, they was. If you remember, Kagera Sugar was very difficult for us. We drove there, he almost lost. And here we won, I think in the last 8 minutes, Mudathir scored goal.
They play defensively, but they play well. And Azam, for me, was a team who played very good football last season as well. Simba, even if we won the two games, was difficult game. But there are another teams I can tell you, even Namungo, even a lot of teams, this a team like KMC, I like the way they play.
Yeah, let's stick to Kagera Sugar. What made it hard for you?
Yeah. When we play there, really we didn't play well, but they play with a game plan. Clear was to close us against the good transition. They play with a lot of motivation. This is happening not always here, all over the world. When you play against a big team, sometimes it's the game of the year for you to perform. Even the player, they perform well. Million people watching, all the cameras is there, and you can get another job and after. This is important, and the motivation level. But I think the coaches make effort to try to neutralize us and try to win. I cannot say which is important, because if I say they, I give the homework to the other coach. But not only the derbies, not only the biggest team was tough. For that I mentioned first Kagera, because it was very, very tough game. And now I cannot remember well. Sometimes when I go home, I say, this team as well. But there are a lot of things they don't have the same possibility we have. Eh? Because me, some people can say, this is a big coach, yeah, but I have big players. Me, I will not be the same coach if I go to Kagera Sugar, eh? For sure. This is for sure. But what is difficult when you coach in a big team is to manage these big players and try to get the best one for each one player. For me, if it's not only result, but if I say the player who I took at the beginning of the last season, now they play better, this is my job. And I think a lot of players improve in Yanga, and sometimes not all coaches can coach a big team as well. No, because you need some strong personality, you need the knowledge to manage these big players as well. But in general, I'm very satisfied with the opposition, the other team. And I put in the position to the other coaches. For that, today I say, I not complain with defensive coach. Because if me, I go coach Kagera Sugar tomorrow, again, Yanga, I will defend. Because the budget, the Yanga is there and Kagera Sugar is there. The level of the player as well is much better. We have 14 players on national duty. It's the same. It's the creativity of the coaches and the knowledge of the coaches to make difficult to us. And sometimes it's courage as well. Sometimes you stay in back and you can get a draw, but difficult you win the game. And sometimes if you stay in back, but you make transition, try to attack, maybe you can beat Yanga as well. Me, if I'm this type of coach, even I prefer to lose, but attacking more. This is the only situation. But for coaches, it's one of the most risky profession in life, because everybody is a coach. 60 million people is a coach, and say, wow, why Gamondi put Kibabage, no put this away? But if I a coach, no, you will never be a coach. No, you cannot. Like me, I cannot be a doctor. I cannot be engineer. I cannot, because it's easy to see 2 days Yanga and you will see which is. You put Azizki or Chama, or you put Pacome or Musonda, or you put Clement, Baleke or Dube. You know, it's not easy. It's not easy, but it's nice. It's part of our salary as well. No?
Why you prefer using a lot of midfielders? I'm just kidding.
Yeah.
We accept the last three. No, there are so many questions. Let's go this side before finish with that.
3.
Yes.
Coach, thank you so much for your time. But my question is, you are working with an experienced staff, especially your assistants. That Alain Meskin won a Champions League with Wydad. Also, Talib Ouran won a CAF Confederation Cup with an RS Berkane.
Berkane.
How is it to work with them, especially for your squad?
Moussa Ndao was the Champion League with that Casablanca.
Yes, was the Champions League winner, and he was a player with the Senegal national team. How is it to work for you?
Thank you very much for the question. Because Always is important to be grateful with the people who work here. At the beginning was a point of myself to bring this player because I want to success. And if you want to success, especially in Africa, you need to bring people not only with knowledge, with experience, and people who you can trust. And the president allowed me to bring this staff, and after improve with Mpho Maruping as well from South Africa. But a big, big part of this success of the team is for them as well. Because there are people who have a lot of commitment, lot of experience, and very nice people. What I say, they working for us. You know, when you trust in the people, sometimes in football it's difficult when you work with the staff, local staff, another, because you know, when the thing is doing well, everybody's good. But when you are starting to get a no good result, you're starting to know the people who are with you or in back or with the knife in back of you. This is very important. Like I said before, as a coaches, when we are very well, nobody complain. Now nobody complain because I'm doing very well. But if I lost two games, they starting ta, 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 why, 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 why? People who never kick the ball, eh? Some people never kick the ball and say, no, the coach must never come kick the ball, and after we discuss. But I repeat, thank you very much because I'm very grateful, and the success on this technical bench is not only me, it's a group. Me always I talking about us, and the player can be witness of that. It's very important, and I think even for Tanzania now, starting to bring now Azam bigger, bring
Hapa vipi shehe? Hapo fresh.
Waandishi wa habari twende, ndio maana kusoma. Na waje.
Kama kawaida.
Sogea.
Au maswali
Maswali tu. Maswali. Mengi kama 20 30 hivi.
ah, mangekuwa sana mwanangu.
20 30 hivi. GAMONDI mwenyewe anaongea Kiingereza kaulizwa 30, wewe unaongea Kiswahili. Hatujing'ati, hatuhangaiki, tunanyosha hivi swali.
Hata 10 tu, 10 tuulize. Waulize 10 tu mazoezi au saa 10 kamili. Na sasa saa 8 afiki mbali kule.
Ninyi wenyewe na viongozi wenu. Jamani, Bakari amekuja. Tuko tayari? Tuko tayari. Tukimbizane kimbizane jamani. Tumebakiwa na maswali ambayo bora. Karibu kwa swali. Yes.
Kubwa, lakini kwa timu zote za ligi msimu huu utakuwa ni msimu ambao si msimu bora na msimu ambao ni mgumu kwa timu zote. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kwa kukabiliana nao msimu na tuweze kufanya vizuri katika msimu huu.
Pengine kitu gani cha kipekee mmekiona ukiangalia michezo mingine tofauti na timu yenu?
Panga vizuri na ina wachezaji wazuri, wachezaji na experience. Kwa hiyo hicho ndio mpaka kutakuwa na msimu mgumu zaidi katika msimu wa 2024 2025.
Bakari, umecheza mchezo wa kwanza ugenini, umeweza kupata ushindi wa goli moja.
Naam.
Kwenu nyinyi labda kubwa zaidi kutoka mchezo uliopita, shida ilikuwa ni nini na mnajipangaje kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya CBE?
Tumecheza mchezo wa kwanza lakini ilikuwa ni ugenini. Tumepata ushindi wa goli moja na tumekosa nafasi nyingi sana, lakini mwalimu kaifanyia kazi hilo. Nadhani leo tunaenda kufanya mazoezi kuweza kufanyia kazi jinsi ya ufungaji, tuweze kupata magoli mengi zaidi. Nadhani mpaka tarehe mchezo wa marudiano hicho kitu kitakuwa kijitokeza tena, naweza kupata magoli mengi zaidi.
Yaani kwamba tunataka kufahamu, maana wengi mengi yamezungumzwa kwamba mmecheza chini ya kiwango. Yaani ilipelekea nini nyinyi kucheza chini ya kiwango?
Hamna, nadhani wachezaji wengi sana kutoka timu ya taifa, uchovu wa safari na mechi, baadhi wengine wacheza mechi, kwa hiyo na safari kutoka safari mpaka kufika pale na hajakuwa na muda mwingi sana wa kutrain, na pia ni hali ya hewa kule kwa tofauti na huku kwetu. Nadhani ndio kitu ambacho kimechangia mpaka tumeweza chini ya kiwango, lakini si haba tumeweza kupambana na kupata ushindi.
Bakari, kwa namna ambavyo msimu uliopita kwa mnashinda idadi kubwa ya mabao, kamsikia rais wenu wa Yanga akasema kuwa mlikuwa mkishinda idadi kubwa ya mabao, kila mechi ilikuwa ni fainali kwenu, kwa namna ambavyo watu wengi wanakuja kusimamia, kwanza wasifungwe goli nyingi na Young Africans, lakini pia wanahitaji kupata matokeo kwenye msimu huu. Nakiona hiko kitu mlichokifanya mwaka jana kuendelea mwendelezo wake.
Akinaweza kikawepo au kikaendelea, lakini ligi ndio inaanza. Nimeweza mchezo mmoja tu wa kwanza nadhani wa ligi la timu bado haijachanganya vizuri, japokuwa tuna wachezaji wale wamebaki, lakini na imani mwalimu atafanyia kazi hilo swali. Shaliona tatizo lipo sehemu gani, kwa mazoezi kila siku kuzifanyia kazi na kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa miaka mingi umekuwa ukitumika sehemu ya mabeki wawili wa kati, lakini kwa miaka hivi karibuni na umekuwa ukicheza kati ya mabeki watatu wa kati. Kuna ugumu kiasi gani namna hiyo?
Hamna, maana formation yote mimi nishacheza mabeki wawili, mabeki watatu. Kwa hiyo mwalimu anategemea na plani ya mechi siku hiyo kwamba aanze na mabeki wangapi. Kwa hiyo nafuata maelekezo kutokana na maelekezo ya mwalimu na mazoezi kufanyia kazi, basi kila mechi mimi nikicheza na wenzangu pale tunaelewana vizuri tu nadhani.
Bakari, ukikitazama kikosi chako cha Young Africans kwa msimu uliopita na msimu huu, unakitazamaje? Unaona kuna utofauti gani na unafikiri kwamba inawezekana mkafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita?
Kikosi changu cha msimu huu nadhani kimeongezeka wachezaji wengi sana wazuri. Hata mwalimu nampa ugumu sometimes kupanga kikosi. Lakini kama mwalimu anajitahidi kuweka mipango yake vizuri na kuweza kupanga kikosi kutegemea na game jinsi inaenda kucheza. Lakini timu inaweza ikawa nzuri, lakini kama hivyo sipate matokeo watu wanaotarajia zaidi. Kwa hiyo hicho kwa sisi wachezaji tunakiona na mwalimu naye anakiona, nadhani atalifanyia kazi kuweza kuwa kubwa kikosi chetu.
Asante. Na maswali mawili. Swali la kwanza ni mara nyingi wanakufananisha na mchezaji wa Manchester United Harry Maguire.
Sawa.
Kwanza hii kwako inakuathiri vipi kisaikolojia unapocheza? Lakini pia
Rudia tena swali, sorry.
kwamba wanamfananisha na mchezaji wa Manchester United Harry Maguire kwamba utaichomesha timu yako ya Young Africans. Natamani kujua ni unapata ugumu gani kuwa nahodha kwenye
Jibu swali la pili, hilo la kwanza hajawataja wanaosema. Kwa hiyo hajawataja, angesema mimi au watu fulani.
hili swali, lakini swali mashabiki.
Ni nani? Ni nani wanasema hivyo? Mashabiki? Sio kweli. Endelea na swali la pili. Endelea na swali. Endelea na swali la pili.
Kuwa nahodha katika kikosi ni wachezaji wenye majina au watu maarufu. Uongozi ni sifa ya mtu au ni muonekano wa mtu.
Katika timu au sehemu yoyote ile. Kwa hiyo mimi sifa yangu tokea ninapocheza mpira huwa mimi ni kiongozi. Haijulikani kwamba mtu kanizidi kwa umri, kanizidi kwa labda kwa umaarufu, lakini ninapokuwa uwanjani kazi yangu mimi kama kiongozi kuhakikisha katika timu yote inakwenda vile anavyotaka mwalimu, na sisi wenyewe kupambana, kuwaelimisha wenzangu kuweza kupambana ili kupata matokeo. Katika timu hakuna, tukiingia katika kucheza mpira hakuna kitu chochote za kuambiana zaidi ya kupata matokeo. Yaani ucheze vizuri, ucheze vizuri, sisi kwetu sisi ni ushindi tu. Kwa hiyo wote lazima mimi wanisikize mimi, kwa sababu mimi ndio kiongozi wao nichaguliwa na kiongozi katika timu pale.
Bakari Nondo Mwamnyeto. Kuna jambo nataka nilifahamu kidogo ukiwa kama mchezaji wa timu ya Yanga. Na miongoni mwa timu bora Tanzania, Yanga imo.
Ndio.
Na kama ulivyosema kwamba kuna ugumu mkubwa sana wa mwalimu kupanga kikosi. Ya, lakini nadhani mchezaji tunaamini ni mzuri yule ambaye anaanzia first 11.
Ndio.
Nilijaribu kufuatilia msimu uliopita, angalau kuna wakati alikuwa anatokea bench anaingia. Tafsiri yake ni kwamba pengine ubora ulishuka.
Ndio.
Na msimu umeanza na mechi kadhaa amecheza ligi kuu na amecheza mechi ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo kama mchezaji, labda jinsi unavyoona kwa msimu huu, tunamtarajia Mwamnyeto yule wa kipindi kile ambaye alikuwa anaanza kila mechi, au bado tutaendelea kuona kwamba ukitokea bench kutokana na mpango wa mwalimu?
Katika timu katika kuanza na kutoka hilo ni kwa vizuri mambo vizuri na hata wachezaji tukakuona kwamba zuma akupange wewe au ampange mtu mwingine. Kwa hiyo kwa kuanzia katika kikosi cha kwanza ni mapendekezo ya mwalimu. Kwa hiyo binafsi nikaona kwamba wewe unafaa kucheza kuwa first 11, lakini mwalimu akasema hapana, kwa mfumo wangu naenda kucheza yule anafaa kuwa first 11. Kwa hiyo shida kwamba kwa wachezaji ni kuweza kutrain vizuri kila siku na kuwa na utulivu wa akili na mwili, ili unapata nafasi umuonyeshe mwalimu kwamba mimi pia naweza pia kuanza katika kikosi cha kwanza.
Swali la mwisho Bakari atahamia kule nyuma kule, alafu hapa anakuja Azizi. Swali la mwisho. Kuna ambaye hajauliza kabisa? Hamna. Haya, maliza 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 maliza.
Che, kwanza pia hongera, umecheza kwa muda mrefu kwenye kikosi cha Yanga na labda baada ya Cannavaro wewe unaona ndio matokeo zaidi.
Asante.
Kumekuwa na ups and down za hakuna siasa. Kuna wakati unapanda, kuna wakati kuna wakati unaingia kwenye matatizo ya kufiwa na familia. Siri tatizo ni nini? Hii ups and down ambayo unakutana nayo. Hilo swali langu la kwanza. Lakini swali langu la pili, ilikuathiri kwa namna moja au nyingine ofa ya Simba Sports?
Kucheza na kushuka ni kawaida kwa mchezaji, maana nimetumika kwa muda mwingi na kipindi kifupi sana timu ya taifa, timu ya Yanga, na kutoka huko muda wangu wa kupumzika kwa sijapata. Ndio maana sasa mtaka mwili pia unachoka na unakuwa na mawazo tofauti kama vile unapata matatizo. Kwa hiyo unaweza ukapanda na kwa mchezaji na unaweza ukashuka. Kwa hiyo kwa mimi inaathiri sana kwamba labda sipati nafasi naweza kuingia unyonge, naweza kufanya mazoezi vizuri, hapana. Ni kitu ambacho kwamba alikuwa napata ushauri kwa watu, kwa nini kitu hakiendi vizuri, hichi kinakwenda vizuri, kwa hiyo nasikiliza mashauri ya watu nafanyia kazi mazuri, mabaya naacha, ndio mpaka sasa hivi naweza ku maintain mpaka sasa hivi.
Swali langu la pili, ofa ya Simba Sports kushikisha kidogo, yani ilikuathiri kwa namna moja au nyingine?
Hamna ofa, hamna ofa, hilo ni asili. Mimi mchezaji wa Yanga na nilikuwa nipo hapa, simaliza mkataba, nimaliza mkataba wangu na niliongea na viongozi wangu vizuri. Kwa hiyo ile ofa Simba haijaweza kuniathiri na haiwezi kuniathiri. Mimi ni mchezaji, natafuta maisha. Kwa hiyo sehemu ambayo unapoona unafaa naweza kufanya kazi.
Asante Bakari. Bakari anarudi huku ndani na Azizi yupo kule, kwa hiyo tunaruhusiwa kwenda huku. Sawa eh?
Karibu.
Tunaruhusiwa kwenda huku na jambo jingine huku. Azizi kule ameanza yeye, wamechelewa kuanza, sisi tulianza nayo mapema, wale wamechelewa kuanza, kwa hiyo hawajamaliza.
Anasema amemaliza hivi.
Karibu. Niulize swali. Niulize.
Kuna swali?
Na swali dogo tu.
Ah, sawa sawa.
Bakari, kwa namna ambavyo kikosi chenu kwa misimu kadhaa sasa,
Naam. Naam.
timu yako kimataifa, timu hiyo mitatu, timu yako kwenye upande wa kimataifa.
Kwa timu iko vizuri.
Kama wachezaji kuweza kufanya vizuri katika nia yetu na lengo letu tuweze kufika mpaka finali kama na nia ya viongozi ya walimu. Kwa hiyo sisi tunaipanga vizuri sasa hivi. Nadhani tunataka mechi ya pili tumalize hapa, tuingie katika makundi. Tukishafika kwenye makundi sasa, nadhani moto mtauona kuelekea mpaka finali.
So kwa namna ya kikosi chenu kilivyo, unafikiri nafasi ya nyinyi kwenda fainali ipo?
Ipo 100% ni kujituma na kumsikiza mwalimu, basi nadhani kila kitu kinawezekana kufika siku finali.
Asante baba.
Sijawahi kukaa kwenye maiki nyingi hivi.
Wewe umekaa Sharifu. Wote ni meneja wa timu eh? Ndio kiungo cha uongozi na upande wa tekniki, kwa maana wachezaji na makocha. Kwa hiyo maswali yake ni hayo ambayo yanalinki hizo pande mbili. Usiulize kikosi kile kilivyopangwa juzi kilikuwaje. Karibuni sana. Karibu.
Ya wote
Ndio boss.
majukumu.
Salama kabisa.
Ningependa kufahamu kwa huu mchezo wenu wa marudiano dhidi ya CBE ambao mtachezea Zanzibar, unaiona Zanzibar uwanja wa Amani itakuwa ni favorable kwenu kuweza kutimiza malengo yenu mlionayo, kwanza ku qualify kwa group stage, lakini pia kupata zile milioni za mama?
Ndio. Ndio. Okay, kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu baada ya mchezo wetu wa awali ambao tulicheza na CBE pale Ethiopia, na tunaelekea kwenye mchezo wetu wa marudiano kama ambavyo umesema kwenye uwanja wa New Amaan pale Zanzibar tarehe 21. Kwetu sisi tumeshacheza mechi kadhaa kwenye uwanja husika, na kama unakumbuka mchezo wetu wa fainali wa CRDB Federation tulicheza pale na tukaweza kupata ushindi. So Zanzibar ni sehemu ya Tanzania na tuna fan base kubwa sana upande ule. Kuhusiana na ubora wa uwanja hakuna mtu ambaye anashaka na hilo. So kwa yale yote ambayo tayari yameshafanyika kuelekea kwenye mchezo huu na kuona kwamba tunaenda kucheza Amaan Complex, mambo mengine yote tulisha ya analyze na mwisho wa siku tukaona ni sehemu sahihi kwetu kuweza kwenda kucheza mchezo wetu huu muhimu ambao Mungu akijalia tunaelekea kwenye hatua ya makundi. So kwa kujibu swali lako, yes, ni sehemu sahihi sana kwetu kuweza kupata kile ambacho tunakihitaji, na tunaamini kwa fan base ambayo tuko nayo Zanzibar, kwa mazingira ya miundombinu yenyewe ya Zanzibar, tunaamini kabisa tutakuwa sehemu salama kabisa kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza lengo ambalo ni kuelekea kwenye hatua ya makundi.
Swali la pili.
Meja vipi?
Poa poa, niambie.
Fresh.
Karibu.
Nataka kufahamu Meja, namna ambavyo unazungumza na wachezaji wako kuelekea kwenye crucial game, kubahatika kupata kuona documentary, uhalisia unakuwaje na kunakuwa na pressure kiasi gani unapoelekea katika mchezo mkubwa?
Asante. Mara nyingi huwa tunaipa mizania sawa michezo yote ambayo tunacheza, lakini kiuhalisia kuna utofauti pindi ambapo inakuja baadhi ya michezo. Kuna michezo ambayo inahusisha, kwa mfano ligi ya mabingwa ni michezo ambayo huwa ina vibe tofauti, ina mapokeo tofauti kwa sababu ya ukubwa wake wa michuano husika, lakini kuna mchezo ambao pia unahusisha watani. Tunajua jinsi gani ambavyo mchezo huu ni mkubwa sana kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. So kitu ambacho huwa tunafanya ni kuhakikisha kwamba watu wako kwenye utimamu mzuri wa kimwili, kitu ambacho kinafanywa na technical bench kwa maana ya coach Gamondi pamoja na wenzake, lakini sisi huwa tunaongeza kwa kuwa motivate wachezaji jinsi ya kuzungumza nao na kuona umuhimu wa mchezo husika ambao unakuwa mbele yetu na jinsi ambavyo wanaweza wakatekeleza majukumu yao.
Hatuwezi kuwafundisha wachezaji kucheza mpira kwa sababu ndio kazi yao, lakini kikubwa ambacho sisi tunafanya ni kuhakikisha tunawafanya kuwa bora zaidi ya kile ambacho wao wako nacho ili kuelekea kwenye malengo ambayo tumejiwekea. So kwa kundi ambalo tuko nalo, kwa ubora wao uwanjani, kwa ubora wao nje ya uwanja, sisi tuna vitu kidogo sana ambavyo huwa tunaviongeza kuhakikisha kwamba watu wanakuwa focused vizuri na mchezo na mwisho wa siku kwenda kupata matokeo. So tuna sehemu ya kuzungumza nao kisaikolojia kuhakikisha kwamba wako vizuri ili kuhakikisha kwamba wanaenda kutekeleza majukumu yao kwenye michezo yote, sio muhimu tu au mikubwa ambayo unazungumzia, lakini kwenye michezo yote kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri.
Swali la mwisho.
Meneja, pengine kutoka kwenye benchi la ufundi nitakuja kwako wewe kama meneja, utaniweka sawa kama nitakuwa siko sawa. Mara kadhaa tumekuona.
Sisi tunahitaji kupata matokeo. Mechi zote ambazo sisi tunacheza ni mechi ambazo zina demand sisi kuweza kupata ushindi. So ukiwa kwenye touchline pale na kuna vitu ambavyo ukaona vinaenda kuzuia wewe kuweza kutekeleza kile ambacho unatakiwa kukifanya, kwa maana ya kuweza kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi, hauwezi ukafurahishwa. So ile mizuka ambayo unaiona au zile reaction ambazo huwa unaziona pale ni kutokana tu na jinsi ambavyo mchezo unakuwa unaendelea na kuna vitu ambavyo unaona vinaweza kwenda kuzuia wewe kuweza. Sidhani kama ni mimi peke yangu ambaye huwa nakuwa na reaction zile. Tumeshaona all over the world kama mchezo wenyewe ulivyo ni mchezo wa hisia. So lazima uwe na hisia kulingana na jinsi ambavyo wewe unakuwa unasukumwa na matukio ambayo yanakuwa yanatokea. So ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea. Na kama ambavyo unajua watu ambao wanakuwa wanafanya makosa nao ni binadamu. Kwa hiyo ni reaction ambazo ni za kawaida kutokana na aina ya mchezo ambao unakuwa unachezeka, na hakuna issue yoyote ambayo mtu unakuja unasema labda haikuwa mimi, na inakuwa ni wewe kwa wakati ule, lakini kuna wakati mwingine unasema labda yes, nili overreact kwa kile ambacho kimetokea, lakini mwisho wa siku tunapomaliza mchezo tunapeana mikono, tunapeana fair play kwa pale ambapo labda mtu unakuwa umekosea, unaomba radhi, na mwisho wa siku mambo yanaendelea.
Asante Meja, asante. Kama kuna swali la ziada anarudi huku ndani, unaweza ukamfuata huko. Karibu Azizi. Swali matatu kwa Azizi Andabwile.
Salamu alaykum jamaa.
Kama kuna
Msifu Yesu Kristo jamani.
swali la kwanza kwake bila kupoteza wakati, karibu.
Asante. Aziz Andabwile, wakati unasajiliwa Young Africans ulisajiliwa kama defensive midfielder, lakini kuna nyakati umeona mwalimu anakutumia kama central midfielder. Kwako wewe inakupa ugumu kwa kiasi gani, lakini pia imekurahisishia kwa kiasi gani kuonyesha kipaji ulichonacho?
Mimi kwa upande wangu hainipi ngumu kwa sababu mpira ndo kazi yangu, si ndio? Kwa hiyo mimi naamini mwalimu akinipa nafasi, kwa nafasi yoyote mimi nacheza. Ndio hicho.
Swali la pili. Yes.
Ya Azizi, wakati unasajiliwa Young Africans, wana Yanga walikuwa wamewekeza matumaini makubwa sana kwako, yaani mpaka sasa wamewekeza matumaini makubwa sana kwako.
Naam.
Unafikiri hayo matumaini waliowekeza kwako umeshawapa leo hata theluthi ya yale matumaini waliowekeza kwako mpaka hivi sasa? Na unaambiwa watarajie nini kutoka kwako?
Mchezaji unapokuja kwenye timu unaamini kwamba utaleta mchango kwenye timu, sio mchango wako binafsi. Kwa hiyo mimi naamini mpaka sasa hivi mchango wangu kwenye timu unaonekana. Kwa hiyo tarajie msimu mzuri nadhani. Mimi pia nitaonyesha ushirikiano na wenzangu kuonyesha kwamba kuhakikisha kwamba naweka mchango kwenye timu.
Kuna pressure yoyote ambayo unaipata? Maana tunakuwa tunashuhudia wachezaji wengine wakija kwenye hizi timu za Simba na Yanga wanakuwa wana pressure, hawaonyeshi kile kitu ambacho walikuwa nacho katika timu iliyopita. Kwa upande wako huna pressure yoyote?
Hapana. Mimi sina pressure. Mimi nadhani pressure nikiweka wewe kichwani kwako. Naamini mwalimu akikupa nafasi maana yake akuamini. Sasa why you una pressure? Kama mwalimu kaweza kukuamini maana yake kuna kitu ambacho unaweza kuofa kwenye timu. Kwa hiyo ndio hicho.
Swali la mwisho. Yes.
Hizi hisia zako zilikuwaje wakati unasajiliwa Young Africans? Unakwenda kukutana na baadhi ya wachezaji ambao wametoka nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali, lakini pia unakutana na viungo ambao pia ni wazuri kutokana na ubora.
Mara kwanza lazima ufurahie kwa sababu unapoenda kucheza timu kama hii unapata changamoto ambayo ni kubwa kwenye career yako. Pia inakuongezea thamani pia. Kwa hiyo lazima ujisikie furaha kitu cha kwanza, na unaamini kwamba nikienda kukutana na watu fulani pia nikiongeza mchango wangu kwenye timu, hata mimi jina langu watu watalisema. Kwa hiyo, naam.
Kwa jina linaenda
Dina?
jina linakuwa.
Yes.
Kama kuna exclusive questions kwa Azizi, arejea huku ndani. Asanteni sana
Na asanteni jamani.
kwa kuja, asanteni kwa kushiriki mkutano huu. Media Day, sio Media Day.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 02.